Hujambo na karibu mtazamaji wa ASAM Online TV. Ripoti za ASAM Online TV leo tumekusogezea mpaka katika eneo la kwa Bizredi, eneo maarufu sana kwa wafanyabiashara, lakini tumekuja kuzungumza na wafanyabiashara, lakini pia wananchi mbalimbali ambao wapo katika eneo hili kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika eneo hili. Langu jina naitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha, nyuma ya kamera nipo na Abdullahi Abdallah. Tuwe pamoja.
Changamoto zipo kwa kweli, zipo changamoto mbili tatu, na kwa ukiangalia hapa ni sehemu ya biashara. Mtaro wetu ule sio mzuri, ni mchafu sana, unatupa ni mpaka harufu. Yaani mtaro ukitulia inakuwa harufu kidogo, inakuwa afadhali, lakini mtu akija akitia ule uchafu ndo harufu inakuwa inatoka zake juu. Hatua tulizochukua kwanza, sisi wenyewe binafsi tumejiongeza, tunakuwa baadhi ya siku tunafanya usafi pale. Na vile vile ukizingatia kwenye nchi yetu baraza la manispaa lipo linajumuika na hili swala. Palikuwa na jaa hapa, lakini bahati nzuri wamekuja wameliondoa, wamelikataa sasa kabisa ile jaa liondoke. Tunashukuru kwa hilo. Ila tutaomba, kuna maombi yetu kama sisi wenye mwenyekiti wa kijiwe, tuna maombi yetu sisi vijana, huu mtaro huu watuboreshee, yani waufinike juu, usikae wazi hivi, kwa sababu watu wanatia taka na taka zinakuja nini mafunza zinatuathiri sisi. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu watuboreshee mtaro wetu. Serikali kwa kweli, kwanza nashukuru sana kwa kutuletea vijana wetu hawa kuwafanyia usafi barabarani, ila kama nilivyosema tu kwa huu mtaro tufanywe maarifa, uwekewe vikalbi juu, ufinikwe kabisa, tusiuone sasa hivi, maji yapite kama kawaida.
Yaani mpaka sasa hivi changamoto tunazopata kwenye bodaboda ni ngumu sana. Tunafanya kazi mazingira magumu sana. Manake ukija manispaa hapa wanatusokota, mawasiliano wanatusokota, askari wanatusokota. Tumesoma, tuna vikoti, tuna leseni, lakini tunaambiwa tukasome tena. Kwa hiyo yani mazingira ni magumu sana tunafanya kazi ya bodaboda. Mheshimiwa angalau aliangalie kwa upande wa pili ili swala hili. Kama sasa hivi nimetoka nyumbani sijaacha chochote hapa, nahangaika hapa, naacha naambiwa nitoe 1000 ya bodaboda, sijui ya parking au sivyo. Haya, sijui naambiwa nikifika huko sijui nimesimama sehemu haparuhusiwi. Mfano rahisi darajani hapo. Ukifika darajani pale Mji Mkongwe anakuambia bwana haparuhusiwi kusimama hapa. Kwa hiyo hata kama nimetumwa mzigo mimi nimeenda kuchukua kitu tu lazima niweke parking, nilipie parking pale. Yaani hata kama nachukua dakika moja tunaambiwa niweke parking hapo nilipie. Kwa hiyo hii changamoto hii kwa kweli ni kero kubwa sana. Kinachoniumiza kichwa mimi na leseni, mimi nimesomea leseni. Ina maana ukishamaliza kusomea leseni ushamaliza kila kitu, au sivyo? Lakini haya mambo tena mengine unaambiwa ukasome sehemu nyingine. Je, unasomea kitu gani? Haya, hizi habari za kutoka hapa sijui kwambie unapangiwa sehemu ya kupaki. Hii maana yake nini sasa? Nimesimama mimi nachukua mzigo hapo, mtu ananikamata, anaambia ukatoe 100,000, lazima ukatoe 100,000 Mji Mkongwe huko. Kwa hiyo hii ni kero kubwa sana kwetu sie.
Lakini kusema kweli wafanyabiashara tunaumia. Kusema kweli wafanyabiashara tunaumia, na kipindi cha angalau tuseme ile biashara zimechangamka, ndio ni kipindi hichi kuna watu wamekwenti mizigo yao ambao kwa inalingana na kipindi, sababu kama sikukuu sasa hivi unauza sana vitu hivi vya mashine mashine, unaona. Kwa lakini ndio vipo hapo bandarini vimekaa. Mimi tajiri yangu ana vitu hapo, nakwambia huu ni mwezi, yani kama na siku 10 mpaka leo nimemsikiliza anambia siku 10 au 15 na mzigo hajaujua ataupata lini. Serikali la kwanza itupunguzie ushuru. Umeona? Kwanza itupunguzie ushuru, ushuru mkubwa sana. Umeona? Halafu zile changamoto pale bandarini pia waziangalie, kwa sababu meli ndio kama hivyo inakuja inakaa miezi miwili, meli haijapakua mzigo, ipo tu pale, imepaki tu. Kwa hiyo hizo changamoto serikali kusema kweli watufanyie, watuangalie kwa jicho la tatu. Umeona eh? Na hiyo ushuru bana, ushuru kusema kweli ni mkubwa. Serikali sijui inatuona sisi wafanyabiashara tunapata sana au ni vipi, lakini ushuru kusema kweli kila siku zikienda mbele ushuru unazidi kuja juu. Sisi tunaomba Mungu angalau ushuke chini, lakini kila zikienda mbele inakuwa kidogo kipengele. Ni vile tushajitia tu kwenye hizi biashara, lakini kuna muda inatukwamisha kiasi fulani.
Imani yangu umeweza kusikia kwa kina kabisa, lakini umeweza kufahamu kwa kina kabisa changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo wafanyabiashara katika eneo hili la kwa Bizredi, lakini pia maoni yao kuhusiana na changamoto hizi hususan katika juu ya usafi.
Ambao tunaelekea katika kipindi cha mvua na kuweza kushauri mambo mbalimbali kwa serikali kuweza kuboresha eneo hili. Jina langu naitwa Abdurrahman Sheha, nyuma ya kamera Abdullahi Abdallah. Tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.